Jina lako nani? Tife. Unajua kwa nini uko hapa? Uko hapa kunifurahisha, uko hapa kunipa utamu, kwa sababu kichupa kilinijapa kumwagia ilikuwa songo mbingo. Ndio maana uko hapa unipunguze uzito. Lakini kwanza nina sheria zangu. Hakuna kutumia simu, kamera wala mawasiliano yoyote. Pia hakuna kuleta hisia. Mwamba anaogopa Mange Kimambi asije akapata connection yake. Oho, huyu mwamba ni tajiri kinoma yani. Ana makampuni mengi sana hapo mjini. Mshikaji akamwambia bidada, hebu vua nguo zako. Binti akawa anamwangalia tu. Unashangaa nini? Sitaki kurudia. Fanya nilichokuambia. Bidada akawa anavua nguo haraka haraka yani. Mshikaji akasema we, hebu vua taratibu. Huku na yeye mshikaji akawa anapunguza uzito taratibu. Unajua nini kiliendelea hapo? Baadaye tunamwona bidada amefika kwa rafiki yake akiwa analia. Rafiki yake anamuuliza shida ni nini? Bidada Tifa analia tu. Sasa yule rafiki yake alimtafutia huyu bidada kazi kwa sababu alikuwa na shida sana ya hela. Bidada Tifa mama yake ni mgonjwa, yuko hospitalini. Kwa hiyo amejiingiza kwa mara ya kwanza kwenye kazi ya kuuza mwili wake ili tu aweze kupata pesa. Huyu rafiki yake ndiye ambaye alimpa hiyo connection. Bidada akawa anamuuliza, sasa kwa nini unalia? Huyu bidada Tifa ana tatizo la kigugumizi, hivyo inachukua muda sana kumaliza sentensi. Rafiki yake akamuuliza alikulipa? Tifa akajibu ndio. Sasa kama amekulipa nini kinachokuliza? Tifa akamwambia ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Mara yako ya kwanza? Akamwambia ndio, ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba we bikra sio? Tifa akajibu ndio. Rafiki yake akamwambia sasa kwa nini hukuniambia mapema? Ikabidi ampe pole pale nini kumbembeleza ili aweze kunyamaza, kisha akamwambia atampigia yule wakala ambaye amemuunganisha ili aweze kufuta kabisa jina lake asiwe kwenye makubaliano tena. Kisha akawa anampa pole pale, anambembeleza na kumpeleka ndani. Kumbe bibi alikuwa ni bikra bana, amejiingiza kwenye biashara ya kujiuza kwa mara ya kwanza kwa sababu ya shida. Sio kila unayemuona anajiuza, anauza mwili wake anapenda. Wengine wanajiuza kwa sababu ya shida tu. Kuna watu wanawategemea nyuma, kuna watu wanasomesha. Kusimdharau mtu ambaye anajiuza ise, hujui ni kitu gani kilichomfanya mpaka kujiingiza kwenye hiyo biashara. Huku kwa mwamba anaamka asubuhi, anacheki kitandani ya kuamini, kitandani kuna damu, yani damu ya bikra kabisa. Asubuhi bidada akafika kwa hospitali na kumkuta daktari, akampatia pesa. Daktari akamwambia mama yako ana asilimia chache za kupona, hivyo inabidi ujitahidi sana kuleta pesa kwa haraka. Bidada akawa anamuomba sana daktari afanye kile linalowezekana ili mama yake aweze kupona kwa haraka. Daktari akasema tunajitahidi sana kufanya hilo ili kuhakikisha mgonjwa anapona kwa sababu hilo ndio jukumu letu. Bidada akawa anashukuru, huyu ndio mama yake bwana. Amelala hapo alipo wiki nzima hajaamka. Huyu bidada anatafuta kila njia ili kupambana kuweza kupata hela kwa ajili ya kumsaidia mama yake kwenye masuala ya matibabu na nini. Si unajua tena umaskini na mgonjwa. Kama huna hela maana yake mgonjwa hawezi kupona, na madaktari siku zote hawezi kukutibia kama huna hela mzee. Kumbe huyu daktari ni rafiki mkubwa wa ndugu yetu hapa. Daktari anamuuliza huyu jamaa, kwa hiyo huyo msichana uliyelala naye alikuwa bikra? Jamaa anamwambia ndio. Daktari akajibu kivipi yani? Mshikaji akamwambia ndio ujiulize sasa, wewe si daktari. Daktari akasema haiwezekani kuwa bikra huku unafanya ngono. Yaani jamaa anashangaa, bidada anajiuza ndio, anafanya kazi yake ya kujiuza, alafu awe bikra kivipi yani? Yaani uko na demu wa Buza kwa Mpalange au demu wa Sinza, anajulikana Mwajuma alafu namkuta bikra mzee, hivyo utaamini hicho kitu? Dokta akawa anaweka upingamizi pale, waambia bwana, inawezekana yule demu alikuwa zake kwenye siku zake na nini, ndio maana ulikuta damu ukadhani bikra. Mshikaji akamwambia sikia, mimi sio mara yangu ya kwanza kumtoa demu bikra mzee, mimi nishafanya michezo sana, kwa hiyo naijua bikra ilivyo, kwa sababu wakati namuingilia alikuwa anapiga kelele na kitu kilikuwa kipiti kabisa yani, kwa hiyo nina imani na najua kabisa yule mtoto alikuwa bikra. Sasa ndo unajiuliza bikra, yani bikra malaya anakuwaje? Yani mtu malaya yani anajiuza halafu bikra kivipi yani? Maswali mengi watu walikuwa wanajiuliza, wanashindwa kupata majibu sahihi. Nini yani hii imekuja kwaje, imekuwaje kwaje? Jamaa akamwambia bwana, yule demu mimi na uhakika alikuwa sealed, yani mpya. Daktari akasema huyo alikuwa kwenye siku zake. Akamwambia jamaa, wewe niamini tu, kwa sababu kitu nilikuwa nikiingiza anapiga kelele kwa nguvu, tena ilikuwa ipiti mzee. Alafu sio kwamba mimi ni mgeni kwenye masuala ya kumtoa demu bikra, nishafanya sana, kwa hiyo naelewa, naijua ile kitu ilivyo. Daktari akasema sasa amewezaje kuitunza siku zote hizo na anajiuza? Mwamba akamwambia dokta, wewe wajui wanawake wako tayari kufanya kila kitu kwa sababu ya pesa, kufanya chochote kile, yani anaweza kukuigizia ili tu kufanikisha ile kupata pesa.
Dokta akamwambia ila huyu kwa huyu msichana uliyenisimulia yuko tofauti na wasichana wengine. Kwani alikwambia na miaka mingapi? Mshikaji akamwambia ni miaka kati ya 20 hivi hadi 25, kitu kama hicho. Sasa msichana wa miaka 25 awe na bikira mpaka sasa hivi? Eti mimi nikuuliza wewe, unahisi msichana kumpata msichana mwenye umri wa miaka 25 mpaka sasa hivi awe na bikira ni kipengele sana. Ilikuwa zamani sana mpaka time hii kupatikana hicho kitu, sijui. Mimi sijui bwana. Sasa bidada ameamua kuwa mama ntilie, anapambana sana ili aweze kumsaidia mama yake. Bibie amekuja ofisini kuleta chakula, maana anafanya pia delivery, kwa anapokea oda mbalimbali na nini kwa watu ambao wanahitaji vyakula, anasambaza maofisini na nini. Sasa alivyokuja hapa akamkuta sekretari. Bidada akamwambia sekretari, nimeleta chakula kwa ajili ya Madam Jeni. Akamwambia Madam Jeni ametoka, weka hapo chakula chake. Wakati anatoka Madam Jeni naye akawa anaingia. Madam Jeni naye alikuwa papara, ameingia tu akamwambia, "Wow, we uende yule binti wa kazi eh? Hebu nifuate haraka ofisini, nifuate." Sasa bidada anashindwa kujielezea haraka kwa sababu ana kigugumizi, ikabidi amfuate tu Madam Jeni huko juu. Sasa ile anafika tu ofisini akakutana macho kwa macho na yule danga lake. Afu ndio bosi kwa uoga bidada akaangusha begi la Madam Jeni. Madam Jeni akamwambia, "Hebu okota haraka hilo begi." Bidada akaokota chap chapu pale. Bosi akamuuliza Madam Jeni. Madam Jeni akasema alikuja kwa ajili ya mahojiano ya kazi. Kwani kuna tatizo bosi? Bosi akajibu hapana. Madam Jeni akamwambia, Tifa, hebu katuletee kahawa, tuna kikao. Yaani Tifa alitoka huko kachanganyikiwa, yaani hakuamini kumuona mtu ambaye ametoka kulala naye, mtu ambaye amemtoa jana bikra, alafu eti ndo yupo pale ofisini, alafu ndo bosi sasa. Baadaye bidada akakutana na rafiki yake kwenye gari. Bidada rafiki yake akawa anamuuliza, kwani wewe unafanya nini hapa? Bibi Tifa akamwambia shoga yake kuwa nimepata kazi. Ilikuwa habari njema sana kwa shoga yake, na akamwambia hata hivyo anashukuru analipa vizuri na hawambani, anaweza kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja na itamwezesha kulipa bili za hospitali na kujiendeleza yeye kidogo. Shoga yake akamwambia basi hilo ni jambo zuri zaidi. Bibi Tifa akamwambia bwana, ila kuna tatizo. Shoga yake akashangaa, tatizo tena? Tatizo gani hiyo? Anasema nimekutana na yule mwanaume niliyekutana naye, niliyelala naye usiku wa juzi, alafu eti ndio bosi wa hiyo ofisi. Shoga yake ilikuwa kubwa kwake hiyo. Akabaki anashangaa tu, yani kivipi yani? Sasa kuna siku mwamba yuko zake home akawa anamuwaza tu bidada, akikumbuka alichokuwa anamfanyia alipokutana naye, wakati anamfuata akawa anamshikashika, akakumbuka alivyokuwa mnyama, akaingiza kidole chake mdomoni kwa bibie, kisha akakilamba, Alafu kisha akafungua zipu, kisha akamwambia demu achukue maiki aanze kuimbia yani bila biti. Yote yale kumbe demu ni bikra. Akikumbuka hiyo ndio inazidi kumchanganya. Yaani akawa anaona kama vile alikuwa anapigia mbuzi gitaa. Yaani kumbe bidada ya mambo hayajui kabisa. Yaani alijihisi kama vile alikuwa anamnyanyasa sana bibie kihisia bila yeye mwenyewe kujua. Sasa leo bidada Tifa akaingia kazini, akakutana na hao madada walivyomuona tu akaanza kumkejeli nini, wanamcheka. We bubu, hebu kaninunulie maji. Madam Jeni akamwambia bwana usimuite bubu, huyo muite kigugumizi. Basi wakawa wanacheka pale nini, kila mtu akawa anamtukana, akawa anamsema kivyake, wakawa wanamtuma kwa dharau. Atafanyaje sasa Tifa wakati hana shida na anajua yupo hapo kwa ajili ya kazi. Muda kidogo bosi akaingia bwana, ikabidi wapunguze utani. Muda huo Tifa naye akawa amerudi sasa kutoka kuwachukulia vitu alivyokuwa ameenda kuwachukulia. Ile anapita kwa uoga akamkanyaga bwana Madam Jeni. We kiliwaka, kwani wewe ni kipofu? Sasa kwa kuwa binti ana kigumizi ikawa ngumu kwake kujitetea, ikabidi tu aseme pole dada. Wote wakacheka tu. Wakati huo bosi anawatazama tu, hakupendezwa kabisa na kile kitendo. Akamwambia sijapenda mlichokifanya, inabidi mumuombe msamaha. Madam Jeni akaitikia tu akasema sawa, tutafanya hivyo. Jamaa leo ikabidi akutane na rafiki yake bwana kumuelezea kile kinachoendelea kuhusu yule binti. Kwa jinsi anavyomuona ni kwamba ni amekuwa mnyonge sana, anadharaulika sana pale kazini. Wafanyakazi wake kama vile wanamnyanyasa. Anashindwa afanye nini ili aweze kumweka sawa, kwa sababu kuna kitu kinamsuta moyoni mwake, yani kama hakufanya vizuri, yani kuna jambo mtu unakuwa unafanya alafu wewe mwenyewe moyoni moyo unakuambia kwamba ulichokifanya sio kizuri, yani unatakiwa muombe mtu msamaha. Yani kile kitu ndo kinazidi kumtesa sana mshikaji.
Rafiki yake akamwambia inabidi wafokee sana, waache kumnyanyasa, waache kumdhalilisha. Kisha dokta akamwambia kwamba huyo msichana ni maalum sana kwake, asiruhusu ateseke. Mshikaji akamwambia sasa wewe umekuwa daktari wa mapenzi sio? Wote wakawa wanacheka pale. Baadaye bidada naye akakutana na rafiki yake akawa anamwambia jinsi anavyofanyiwa huko ofisini. Shoga yake ilimuuma sana ile na akakasirika sana, akamwambia kwa nini wakufanyie hivyo? Kwa nini usiwashtaki kwa bosi? Lakini bidada akasema hawezi kufanya hivyo, kwani wanaweza kukosa kazi. Shoga yake akamwambia yani wana bahati sana ni wewe, yani wana bahati sana wewe ni mtu mwema sana, sio kama mimi, yani ningekuwa ni mimi wangejuta, yani wangelijua jiji la daa. Baadaye tunamuona bidada yuko na Madam Jeni wanasubiri usafiri. Ghafla bosi akafika na gari lake pale. Jeni kumuona tu bosi akawa anashoboka naye. Oh bosi, bora nimekuona, nimejaribu sana kurequest lakini mtandao unasumbua. Unajua tena unaweza kunipeleka nyumbani? Madam Jeni akawa amejiongelesha pale. Bosi akamwangalia kisha akasema ingia ndani. Madam akasema asante bosi. Bosi akasema sio wewe Tifa, ingia kwenye gari. Yaani madam akashangaa, yani huyu ndo aingia kwenye gari? Yaani maneno yalikuwa yanamtoka balaa, yani maneno yalikuwa yanamtoka Madam Jeni, yani kama vile yani kaguswa pabaya. Yaani unaniacha mimi unamchukua huyo kibaraka. Bosi akasema usimuite hivyo, tayari ana jina. Kisha akamwambia Tifa, hebu mpe begi lake alafu wewe ingia kwenye gari. Madam akawa ameachwa hapo njia panda, yani anashangaa tu. Sasa kwenye gari Tifa akawa anamwambia bosi kwamba kwa nini unafanya hivi? Utanisababishia matatizo makubwa kwa Madam Jeni. Mwamba akamwambia usiwaze. Alitumia pia hiyo nafasi kumwomba msamaha bibie kwa kile kilichotokea usiku ule. Waliongea sana, yani sana sana. Kiufupi ni kwamba tayari mshikaji ameanza kumpenda Tifa tayari na ameanza kumpa, yani ameanza kuwa na huruma naye sana. Leo ameamua kumleta bibie nyumbani ili aweze kuishi naye kwa sababu mshikaji alimuomba bibie kwamba kutokana na mazingira naye pia anaishi peke yake na nini, kama mazingira yake hayako vizuri basi anaweza kaja akakaa karibu na ofisi kwa sababu mshikaji anakaa karibu na ofisini, kwa hiyo asiwe anateseka nini kuchoma nauli. Bidada alizidi kushangaa kwa wema anaomfanyia mshikaji. Lakini mshikaji akamwambia unajua nini, wewe ni mrembo, uko smart, unatakiwa kujiamini hata kama una tatizo la kuongea. Jiamini. Mimi sipendi kukuona unakuwa mnyonge, sipendi kukuona wanakuonea onea. Hebu kuwa jasiri, jiamini. Sasa wakati mazungumzo yanaendelea akasikia hodi. Mshikaji ikabidi aende zake kufungua mlango pale. Wakati anafungua rafiki yake ndio alikuwa anagonga, ikabidi aingie pale. Jamaa alivyoingia tu bidada naye wakakutana macho kwa macho. Bidada akasema daktari, habari yako? Daktari naye akamsalimia pale. Mshikaji akashangaa, kumbe mnafahamiana. Daktari ikabidi wakae sasa waanze kuongea vizuri. Mshikaji akamsimulia bwana kwamba ndio binti yule ambaye nikutana naye na nini. Daktari naye akamwambia bwana, huyo binti mama yake yuko hospitali anaumwa. Waliongea sana yani, akamuelezea kila kitu kinachomhusu yule bidada. Sasa bibi alipewa zawadi, ila zile zawadi zote ikabidi ampatie rafiki yake. Akamwambia yani huyu mwanaume anakupenda sana. Rafiki yake sasa anamwambia Tifa, huyu mkaka itakuwa ameanza kukupenda, maana sio rahisi mwanaume kumpatia mwanamke ambaye hana hisia naye, amfahamu, zawadi nyingi kama hizi. Tifa akamwambia shoga yake kuwa yule mwanaume wewe hujamuona tu, ungemuona usingekuwa unamuongelea hivyo. Shoga yake anamuuliza kwa nini unasema hivyo? Tifa akamwambia yule mwanaume hawezi kuwa na mtu kama mimi, yani mimi sio type yake yani. Shoga yake akamwambia tatizo lako wewe hujiamini, wewe ujione wewe ni mrembo, wewe ni mrembo, yani wewe ni mrembo tena mrembo zaidi. Mwanaume yote anayekuona ana uwezo wa kukutamani na ana uwezo wa kukuambia chochote, anaweza kukupa kitu chochote kwa sababu wewe ni mzuri, hutakiwi kujidharau kwa namna hiyo. Sasa ofisini Madam Jane alimpatia Tifa nguo ili azinyooshe. Nguo zinarudi bwana, moja imeunguzwa. Anakwambia bidada alichapwa kibao na Madam Jane, kila mtu akawa anafika pale anashangaa tu. Yaani kuongea kwenyewe hawezi kuongea. Yaani madamu anajikuta kama yeye ndo bosi yani. Yaani madamu anakuwa na roho mbaya mno. Ni mwanamke mwenzie ila hata huruma hana. Anamfokea kama mtoto yani. Ghafla wakati huo bosi naye akafika. Nini kinaendelea hapa? Madamu anazuga tu, hamna kitu, tunazungumza tu. Lakini bosi akamcheki vizuri, akakuta analia, alafu kuna alama ya kofi la nyani kishavuni. Akajua tu kinachoendelea ni nini. Bosi ikabidi atangaze pale pale kwa kila mtu kuwa kuanzia leo Tifa ni msaidizi wangu. Kila mtu macho akawa anamtoka pale. Nini? Bosi akaendelea akasema, na kuanzia leo yote atakayegundulika anamnyanyasa basi atafukuzwa kazi. Kisha akamwambia Bi Jeni kuwa Nimekuvumilia sana na uzembe unaofanya na kuchukulia tu kwa sababu familia yako naijua, tuna uhusiano mzuri, ndio maana nakuvumilia tu, ila kwa awamu hii ukiendelea na tabia yako sitakuwa na msari ya mtume, wala sitakuwa na huruma tena na wewe. Kisha bosi akamuita Tifa ofisini, akamwambia Tifa nifuate ofisini. Yaani ni kama vile bidada tayari nyota imeanza kung'aa yani. Akaletwa hadi ofisini, kisha bosi akamwambia kuanzia leo hii ndio itakuwa ofisi yako. Yaani wewe na mimi, wewe utakuwa sekretari wangu kuanzia sasa. Chochote kile ambacho ukijui ukifahamu niambie, nitakufundisha. Akamwambia inabidi ubadili pia na hizo nguo uanze kuvaa vizuri, kwa sababu sekretari anatakiwa awe yuko smart wakati wote. Bidada alizidi kumshukuru, yani alimshukuru sana mshikaji, alimshukuru sana. Alitamani hata kumpigia magoti, yani kwa jinsi mshikaji alivyokuwa ghafla mwema kwake. Yani tofauti na vile ambavyo alikuwa amemjua. Sasa binti unajua anakaa kwa mwamba, Kwa hiyo mazoea akawa anaanza taratibu nini, wanaanza kuzoeana. Muda mwingine wanakaa wanakunywa juice, wanacheki zao movie, mastori nini. Muda mwingine mshikaji anamwandalia bidada chakula. Yani hii yote mshikaji anafanya kumwomba radhi, yani kwa yale yote aliyofanya siku ile, imradi wa kusafisha yale makosa yake, imradi nafsi yake iwe vizuri, kwa sababu kilio kilikuwa kinamsuta kwa ndani kwa yale yote aliyoyafanya. Ofisini sasa huku Madam Jeni kamwandama Tifa kinoma, ni baada ya kujua Tifa analala kwa bosi bana. Yani alimtolea povu na vile vidada hawezi kuongea, sasa akawa anamkandamiza kinoma ni kutokana na maneno, kwa sababu binti akitaka kujitetea kidogo anakuwa na kigumizi pale. Tifa akamwambia kwani tatizo lako ni nini yani? Unapiga kelele, bosi ni rafiki yangu tu, na pia wewe ndio sababu ya yote haya. Ndio maana alijitahidi kunipa haki yangu, alijitahidi kunipa furaha, kwa sababu ulifanya ofisi nzima wanidharau kwa ajili yako wewe. Tifa akamwambia na hii ni mara ya mwisho. Yaani ni mara ya Madam Jeni akamalizia, ni mara ya mwisho. Ni mara ya mwisho. Madam akasema yani Tifa, wewe unanizungumza na mimi hivi? Yani wewe umekuja ofisini, nimekupokea, nimekuelekeza, nimekufanya bosi amekujua, leo unaniongelea hivyo. Leo unaniongelea hivyo. Tifa, ni wewe kweli? Bidada akasema kwani niko na nani hapa? Ile hajamaliza tu neno, bidada Tifa akaanguka tu ghafla pale. Madam ikabidi aombe msaada pale. Jamani msaada nini? Bosi naye akaja, akawa anauliza kuna nini kimetokea? Wewe umemfanya nini huyo? Madam akasema mimi sijamfanya chochote, sihusiki, yani sihusiki kwa chochote tu, ameanguka ghafla, sielewi shida ni nini. Basi wakawa wanambeba pale, wanamwamsha mrembo amki, yani kazima kabisa yani. Wakawa wanamwamsha pale mrembo amki na nini, ikabidi wamchukue ghafla wampeleke hospitali ni waangalie shida ni nini. Wewe unahisi nini kinatokea hapa? Bidada keshaanguka, hatujui shida ni nini, hatujui ana tatizo gani. Bwana, hebu subscribe hapa. Mimi nakuja na sehemu ya pili sasa hivi. Bwana, mimi naitwa Kingson, twende pamoja.